Tangu nilipoanza hivyo, na kila siku ninaona Bwana anatenda kulingana na nafsi yangu. Lakini kama hujatarajia kitu, utapata kitu. Dada yetu ametuambia asubuhi kuhusu John Wesley, alisema kwamba maombi hujibiwa kulingana na kuuliza. Ukinyamaza Mungu hatajibu. Na nikajiweka pale na nikasema ni kweli, unaweza kuwa unatembea na una jambo hujalishughulikia, hata halikuhusishi, it is not your prayer point, na so it will not be answered until you take it to the Lord, until you make it an item to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu ya kungoja. Hivyo basi nataka shuhuda zitaanza kuja mahali hapa, kwa sababu Bwana atatenda. Hatutakuwa watu wa kuketi tu na kwenda na kurudi, tutakuwa watu wa kutembea na kuona miujiza. Na hivyo basi siku ya leo ujumbe ambao niko nao umetokana na meditation na reflection ya maisha yangu. Ninapotembea nina meditate, nina reflect kuhusu maisha yangu. Ninapokutana na mlima, nakutana na bonde, lakini neno la Mungu linaniambia tazama juu. So my topic today is look up. Lift up your eyes. Look up. Amen. Look up. Bwana asifiwe. Na huo ujumbe uliponijia nikajiuliza, Mungu, look up inamaanisha nini? Na nikaanza kufanya practice. Nikitembea ninainama hivi, si nitagongana na watu? Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Nikitembea nimeinama hivi, nitaona mtu? Hata kama nina shida zangu, si nitafika nyumbani na shida zangu? Lakini nikiwa nime look up, si nitakutana na dada yangu nimwambie, by the way, leo kwangu hakuna sukari. Amen. Si atakuwa msaada wangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nikaona look up. Lift up your eyes. Inua macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Inua macho yako. Na nikaona kwamba hata tunapoinua macho tukitembea barabarani, zaidi tukiyainua zaidi, tuangalie mbingu. Wakati nikiwa kwangu, wakati mwingine natoa kiti ninakaa hapo nje na ninainua macho na ninaangalia mawingu. Sometimes naona mawingu ingine imechoreka kama iko na uso, naona ni kama kuna marvel about the wonders of God. Sijui kama uko kama mimi. Umeona mawingu, unaona na kama mawingu kamechorwaje, na unafikiria na Mungu akiwa pale mbingu ana you think about God kwa sababu you are looking up. Bwana asifiwe. So I'm here to tell you today, dada yangu na ndugu yangu, look up. Inua macho yako. Inua macho yako. Na hili neno likanijia kutoka katika Zaburi 121. Hili ni neno ambalo tunalifahamu, tunalijua, tumelisoma mara nyingi, lakini nikawa ninalisoma kwa undani na kwa kutafakari. Na nilipokuwa ninalisoma nikasikia kwamba hili neno ni wimbo ulikuwa unaimbwa na Daudi na ukaitwa ni wimbo wa kupanda, the song of ascent. Unapanda mlima walikuwa wanaimba wimbo. Na nilipokuwa nikichunguza nikasikia ni waimbaji, ni wasafiri walikuwa wakiimba wakielekea Yerusalemu, mji uliokuwa umezungukwa na milima. Yerusalemu ikawa imezungukwa na milima, na huko ndiko hekalu la Mungu lilikuwa. Bwana asifiwe. Na Wayahudi walikuwa wakitembea huko wakati wa sherehe za Pasaka, sherehe zao za culture zao, walikuwa wanaenda huko mlimani. Na kwa hivyo wakitembea njiani kulikuwa na changamoto nyingi, si ni jangwa, na wanaona huko ni Yerusalemu kumezungukwa na milima. Kwa hivyo wanapotembea wakawa wanaimba wimbo wa kupanda. Bwana asifiwe. Na nikakuta kwamba kutoka Psalms 120 hadi 134 ni nyimbo hizo za kuelekea kule mlimani. Kwa hivyo Psalms 121 verse 1, I want us to read together ili tuweze kuona kwa nini tunatazama kule mlimani. Kwa nini tunainua macho yetu juu? Kwa nini tunatazama pale? Bwana asifiwe. Biblia inasema verse 1, I lift up my eyes to the hills. I lift up my eyes to the hills. Nainua macho yangu milimani. Hiyo ni sehemu ya kwanza.
Ambia aliyeketi karibu na wewe, nainua macho yangu milimani.
Nainua macho yangu milimani.
Nainua macho yangu milimani.
Nainua macho yangu milimani.
Lakini tukija ya pili inauliza, msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu unatoka wapi? Ni kama kwamba huyu mtu alitambua hata kama atatazama milimani, msaada hautatoka kwenye mlima.
Mlima.
Haleluya.
Amen.
Yerusalemu ilizungukwa na milima.
Yes.
Lakini walipokuwa wanaenda huko, ni hekalu lilikuwa huko. Lakini Daudi anatambua na waimbaji wanatambua kwamba msaada wangu hautatoka kwa mlima. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo umeingia mahali hapa na labda umekuja ukijiuliza, mimi nainua macho yangu mlimani, nimeomba mara nyingi, nimefanya hivi mara nyingi, msaada wangu hautatoka milimani. Nainua macho yangu milimani, nainua macho yangu kwa hills, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Umetafuta kazi siku nyingi, umeandika barua, hujapata ripoti, unajiuliza msaada wangu utatoka wapi? Watoto wamekusumbua, umetembea huku na huku ukitafuta msaada, unasema nimeomba mpaka nimechoka, msaada wangu utatoka wapi? Ni ndoa yako hiyo inayumbayumba, unajaribu lakini bado inayumbayumba, unauliza msaada wangu utatoka wapi? Taifa letu hili, si tumekuwa na kilio? Bwana Yesu asifiwe. Hata mpaka tumeenda riot kwa sababu petroli imepandishwa, kwa sababu sijui nini imefanyika. Sisi kama wana Kenya, si tumeomba, lakini bado tunauliza msaada wetu utatoka wapi? Msaada wangu utatoka wapi? Bwana asifiwe. Verse 3 and 4 of Psalms 121. Msaada wangu, Psalms 121. Hebu turudi pili. Anasema verse 2. My help ni verse 2. My help comes from, my help comes from. Haya, si tuseme vizuri wapendwa. My help comes
from the Lord.
Waswahili tunasema msaada wangu unatoka kwa Bwana. Msaada wangu unatoka kwa Bwana. Na ndipo tunapoambiwa look up, sio milimani. Milimani kunaweza kuwa ni watu ambao unawategemea. Milimani kunaweza ni kuwa ni kitu unachokitegemea. Ni ujuzi wako. Mimi najua, mimi naweza. Msaada wako unaweza kuwa umewekwa kwa hiyo milima. Mimi namjua fulani katika ofisi. Mimi sasa hiyo najua kulea sana. Lakini tunaambiwa msaada wangu unatoka kwa Bwana. Bwana yupi? Maana mabwana ni wengi. Si ndio? Bwana yupi?
The maker of heaven
The maker of heaven and Sio Bwana yeyote.
earth.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo msaada wako hautoki kwa Bwana yeyote. Msaada wako unatoka kwa Bwana ambaye ameumba mbingu na dunia na vyote vilivyopo.
Amen.
Haleluya. Mimi nasikia moyo wangu vizuri. Nikisikia neno hilo linanihimiza. Ati ninasumbuka kwa nini? Na msaada wangu hutoki kwa mume wangu. Hutoki kwake. Msaada wangu unatoka wapi? Huyu simuwezi. Hata nikimjaribu simuwezi. Msaada wangu utatoka kwa nani? Na msaada wangu ukitoka kwa Bwana aliyemuumba atamtengeneza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba msaada wetu utatoka kwa Bwana, hata kama tutainua macho milimani. Unajua kuinua macho milimani ni kuangalia kwingine. Hata niko na pesa bank, kwa hivyo sina shida sana. Si niko na 2 milioni. Mtu hata nikikula kidogo kidogo, nina haja ya kuamka. Msaada wangu hutoki hapo. Bwana asifiwe. Nimejifunza mambo mengi in life. Kitambo tulikuwa tunaona nyumba imejengwa ya mawe. Mtu akijenga nyumba ya mawe alikuwa Si amevuka? Nyumba ya mawe tumeona zikibomoka, zikiyeyuka, zikianguka, kitu ambacho hatukuzoea kuona. Na hili jambo likaniambia, oh, kumbe msaada wetu hautoki kwa haya mambo tunaona. Ati unajua kila mwisho wa mwezi niko na renti ya manyumba kama fulani, kesho unakuta imeshaporomoka. Msaada wako utatoka wapi? Bwana asifiwe.
Amina.
Verse 4, verse 3 and 4 inasema hivi. Yeye huyu muumba wa mbingu na ni nani huyu tunasema?
Nchi. The maker.
Muumba wa mbingu na ardhi. He will not let your foot slip.
Oh, hallelujah.
Sijui kama imesink. He will not let your foot slip. Hatafanya mguu wako uteguke. Na Ema, hata kama uliteguka, si uko hapa?
Yes.
Kwa maana anajua hata ukiteguka yeye halali.
Amen.
Shetani yako anajaribu, lakini tunaambiwa hata tukiteguka, he will not let our foot slip. He who watches over you will not slumber.
Hallelujah.
Hey, Bwana asifiwe. Imagine wale wa Elijah, wa Baal walioitwa kutoka asubuhi mpaka jioni, mpaka Elijah akashangaa, kweli walienda kutembea hawa ama wamelala ama wako wapi? Mbona hawajibu? Sisi tunaambiwa wetu hawezi kulala. Hawezi lala. Imagine 24/7 he does not sleep.
Yes.
Kwa hivyo tunafadhaishwa na nini? Na huyu Mungu halali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Verse 4 inatuambia, indeed he watches over you, over Israel, and will neither slumber nor sleep. Sijui kuslumber na kusleep tofauti ni nini?
Kusinzia.
Kusinzia. Oh, kusinzia unaona hata hapa kanisani tunasinziaga na neno linakupita. Alafu unaamka unashindwa, tulikuwa tuna. Kwa hivyo kuna kulala fofofo na kuna kusinzia. Imagine Mungu hata kusinzia hasinzii. What a promise, brethren, that he does not slumber, he does not sleep. Yeye anatuangalia, anatuchunguza, njia zetu anazichunguza, lakini anatuambia tumwangalie yeye, tuinue macho yake kwake, si kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini tuinue macho yetu kwake? Kwa nini tuinue macho yetu kwa huyu Mungu? Katika Waefeso 1:3 Biblia inatuambia kwamba yeye huyu Mungu, Ephesians chapter 1 verse 3, the Bible says that praise be to the God. Ati asifiwe nani? Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini asifiwe? He has blessed us in the heavenly realms with every spiritual blessing in Christ. Huyu ni nani?
Christ.
Hai, si tusome pamoja wapendwa. Hiyo ya pili kwanza. Part B inasema who has blessed us.
In the heavenly realm.
Tunamsifu huyu Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini tunamsifu? Kwa sababu ametubariki na nini?
Yes.
Na baraka za mbinguni na kila baraka ya kiroho ndani ya Kristo. Haleluya. Mtu kama huyu, kwa nini tusimtazame? Kwa nini tusiinue macho yetu kwake wapendwa? Kwa nini tuyumbayumbe? Ni jambo gani tumeimba hapa lililo gumu kwa huyu Mungu? Anatuambia inua macho yangu, niinulie macho. Bwana Yesu asifiwe. Niinulie macho yako, nami nitakuongoza, nitakupa msaada wangu, maana ninao msaada. Bwana Yesu asifiwe. Tukiendelea katika Zaburi 121 kuendelea mpaka 8, tunaambiwa kwamba msaada wetu hautatoka kwa viongozi, hautatoka kwa pesa, hautatoka kwa kujua watu, lakini utatoka kwa Mungu wetu mwenyewe. Kwa hivyo sisi letu ni kutazama mbingu, kutazama Bwana, kutazamia huyu Mungu na kutondoa macho yetu kwake. Bwana asifiwe. Nilikuwa nikitafakari mambo haya, ninafikiria, unajua macho si macho unaanza tu kuangalia.
Kuna bidii nyingi unafanya. Hata kama shetani amekufunga sana, si unaweza tu fungua macho? Hata kama umefungwa huwezi kupinduka, si utafanya tu macho yafunguke kidogo yaone. Bwana asifiwe. Bidii ya kutazamia Mungu, yeye ambaye hatakubalia tuanguke, tuweze kuanguka, kwa sababu ametupa baraka ya kiroho ndani ya Kristo. Na hizi baraka za kiroho, wapendwa, ni lazima tuzitafute kwa kuangalia juu mbinguni. Lazima tuziangalie kwa kumtazamia huyu Mungu. Lazima tuzitafute kwa kumcha huyu Mungu, kwa kumtazama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninatafakari haya mambo, nikakuta kwamba tunapoinua macho yetu, macho yetu yanapofunguka, Mungu anayapa nuru. Amen. Psalms 119 and verse 8. 119 and verse 8 Psalms. Biblia inasema, I will keep your statutes. Hebu angalia 18. 18, 119, 18. 18. Open my eyes that I may see wondrous things from your law. Open my eyes, fungua macho yangu ili nikaone mambo ya ajabu katika sheria zako. Kumbuka ni katika sheria. Amen. Kwa hivyo si kuikokote kule. Kwa hivyo macho yetu tunayafungua tukiangalia wapi? Sheria za Mungu. Na sheria za Mungu zinapatikana wapi? Kwa constitution ya Mungu. Kwa hivyo tunapochukua muda kutembea kwenye sheria za Mungu, atafungua macho yetu na ili tuyatazame maajabu yatokayo katika sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, wewe unapenda kusoma sheria? Unapenda kusoma sheria? Halo? Yeah, ukipitia kwenye hizi sheria, ni hapo ndipo unainua macho yako kwa huyo Mungu, maana atakupa jibu. Hilo jibu ulilolitafuta kwa muda mrefu. Wachana na fuel price. Mimi naambia watu ndio mafuta yamepanda, lakini si wewe bado uko kwako? Si bado unaendelea na shughuli zako? Kuna siku ulifunga biashara maana mafuta yamepanda? Ulikosa ugali maana mafuta yamepanda? Ulikosa? Si hata mko hapa leo na mmekuja na magari na si mafuta yamepanda? Bwana, tuachane na mafuta. Tuinue macho yetu wapi?
Mungu.
Tuinue macho yetu wapi? Maana msaada wetu utatoka kwa Ruto. Msaada wetu hautatoka kwa mafuta. Wana wa Israeli walitembea jangwani miaka ngapi?
Wote.
Miaka ngapi?
Wote.
Walikuwa na mafuta? Walikuwa na viwanda vya manguo? Walikuwa na mashamba walilima? Miaka ngapi?
Wote.
Walitoka huko jangwani? Walifika?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtazamia nani?
Mungu.
Tunatazama nani?
Baba.
Tuinue macho yetu kwa Bwana. Wapendwa, nilipokuwa nasoma huu wimbo wa Psalms 123 verse 1, Psalms 123 inasema hivi, wana media tafadhali. Unto you I lift up my eyes, oh you who dwell in heavens. Ati ni kwako tu mimi nainua macho yangu. Wewe unayeishi wapi? Si kwa mwingine. Wapendwa, si kwa mwingine. Huyu Mungu tunapofungua macho yetu na tunamuinulia hivi, tunamwambia Mungu, nimefika mwisho. Wewe unayeishi mbinguni, si unielekeze hapa. Ninashangaa siku ya jana hapa tuliona muujiza. Imagine tuliambiwa Friday hiyo nyingine kwamba tuta host region hapa, na tukaambiwa wanakuja watu 300, na tukaulizana, haya watu 300 tutapikiaje wapendwa? Lakini tuliinua macho yetu wapi?
Baba.
Tuliinua macho yetu kwa Baba. Wacha kutafakari hapa, because hapa ukiileta inaleta kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Petro alipokuwa anatembea kule akamwona Yesu na akamuuliza Yesu, kama ni wewe niite, niite. Na Petro alipoitwa, si alianza kutembea juu ya maji? Akatembea, akatembea, maana alikuwa amefocus. Focus yake ilikuwa wapi? Macho yake yalikuwa yameinuliwa wapi? Macho yaliinuliwa wapi? Alitembea, hakutembea? Alitembea, hakutembea? Lakini ole wake alipoanza kuangalia chini, kilifanyika nini?
Kusink. Maana unapoangalia chini unaanza kuangalia facts. Unaanza kuangalia mambo kweli. Hii mshahara yangu ya shilingi 10,000 itaweza haya mambo? Sizo ni facts.
Yes.
Lakini mshahara wa 10,000 mimi naambia watu unaweza kufanya maajabu.
Ndio.
Maana Biblia imetuambia macho yetu yataona maajabu.
Yes.
Hallelujah. They shall see the wondrous things of God. Not because I have millions. Tumeona watu wako na millions na hawana kitu wamefanya. Kwa nini hawajafanya na wako nayo? Na tumeona hawana na wamefanya. Kwa sababu msaada wetu hautoki kwingine ila kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Zaburi 20 kuanzia 1 hapo nataka tusome jinsi ambavyo Biblia inatuelekeza, maana haya si mambo yangu, na ndio maana nikakwambia andika leo hilo jambo. Bwana asifiwe. Hilo jambo limekulemea, andika sasa. Verse 1 inasema, may the Lord answer you in the day of trouble. May the name of God of Jacob defend you.
Oh yes.
May the name of Jacob defend See the name of your father and the name of your country, but the name of The Lord, the God of Jacob defend you.
You. The Lord.
Unapoenda ukisema hiyo neno, Mungu anafungua milango. Bwana Yesu asifiwe. Verse 2 inasema, may he send you help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. Akutumie nini?
Msaada.
Si tumesema msaada wetu unatoka wapi?
Juu.
Na sasa tunaambiwa akutumie nini? Msaada.
Msaada.
Mimi nashangaa na huyu Mungu. Juzi kuna kitu nafanya, na hiyo kitu nafanya si rahisi sana, lakini juzi nikatoka nikaenda tu kwa imani mahali fulani, hata siku kwingine ninajua watu, napitia kwa watu, lakini hapo sikujua mtu hata mmoja. Na nikasema Mungu, si mimi nakujua wewe. Nikaenda, nilikuwa nataka kuona mkubwa, nikaambiwa nako na mkutano, nikasema nitangoja, nikangoja. Nilipongoja akamaliza mkutano, nikaitwa ndani, nikaingia. Nilipoingia nikamwambia mambo yangu, tukaongea, tukaongea, akawa na story nyingi, tukaongea, tukaongea. Mara hiyo akanipangia kile nilikuwa nataka. Within a short time nilikuwa nimeshapangiwa, hata nikakaribishwa kula lunch na yeye. Sasa tukawa tunaongea huko na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata kikundi cha watu niliotaka, nikaletewa, nikafanya kazi yangu na nikatoka hapo nimekamilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimeenda kwingine, unakuta mtu ana complicate, lakini sikuwa nimeomba. Najua vile unaenda, si unaenda. Lakini nilipokuta kuna changamoto nikasema, yeah, I think I have not prayed about this thing. I need to pray about it. And I'm telling you, sikujua mtu kule, hata nimejua watu kulikuwa na milima, lakini hapa Mungu alitengeneza barabara. He will send help from the sanctuary and strengthen you out of Zion. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu tunayemtarajia, sijui ni nani kwako, sijui mnahusianaje na yeye. Tafadhali wapendwa, tuache mchezo na Mungu. Si umfanye tu awe rafiki yako, si ufungulie tu moyo na mwambie mimi kwako ndio nataka hili jambo, mimi nimeliacha kwako, mimi nataka msaada wako, maana msaada wangu huwezi kutoka kwa mwingine. Hilo jambo nimesema tuandike, maana kuanzia sasa tutakuwa tuseme vile Mungu ametenda, maana Mungu anatenda, lakini hawezi kutenda kama tunatazama chini. Tutaanza biashara tuone inaanza kusink, tutafanya mambo mengine tuone yanaenda sengemnenge, lakini tunapomtazamia Mungu, our focus ikiwa hapo, kama Petro, tutatembea juu ya maji. Bwana asifiwe. Biblia imetuambia atatutumia msaada kutoka katika sanctuary yake in every situation. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa hali moja. Huu msaada hautakuja tu kwa sababu najua kweli anaweza leta mtu hata huo ni msaada. Kiongozi anaweza kukuelekeza kwa barabara nzuri, si hata huo ni msaada. Kwa hivyo hakuna hali Mungu hatatuma msaada, bora tu macho yako yameinuliwa kwa Bwana. Haleluya. Macho yako yameinuliwa kwa Bwana. Zaburi.
They went. Hawa ni wale wasafiri tu bado wanaimba nyimbo za kupanda. Kumbukeni nimewaambia hizi ni nyimbo za kupanda walipokuwa wanapanda milimani. Kwa hivyo huko wakitembea walikutana na mambo mengi, changamoto nyingi. Sasa 124 anasema kama si Mungu alikuwa upande wangu, hey, wacheni Israeli waseme, kama si Bwana aliyekuwa upande. Si amerudia mara mbili? Unaporudia jambo inamaanisha nini? Ati nakwambia kama si huo na wasai wakati watu walituinukia. Bwana Yesu asifiwe. Kama si Bwana aliyekuwa upande wangu wakati watu walipotuinukia, verse 3. Haya, wangetumeza tukiwa hai. They would have swallowed us alive when their wrath was kindled against us. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wangetumeza tukiwa hai. Sijui kuna hali katika maisha yako na unaifikiria na unaona kweli kabisa kama si Mungu alikuwa upande wangu hapa, ungekuwa wapi? Ule wimbo tunaimba, kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi? Sijui kama tunawimbaga tukifanya ingie ama tunaimba juujuu tu. Kama sio wewe Bwana, mume wangu ungekuwa wapi? Mimi naonanga wale walisoma na yeye namfikiria, naona angekuwa kama mtoto mzee Gishagi, hatuna meno, tumelewa, tumelewa. Si walisoma na nimekutana na wao ati classmate. Ati hata mimi nilikuwa namshinda. Mimi nashindwa huyu. Kama sio wewe Bwana, ungekuwa wapi? Hata wewe umeketi hapo. Si umeenda kwenu vijijini? Si kuna watu mmekutana na wao, mlisoma na wao? Na unajiuliza kama wewe si wewe Mungu haki, mimi ningalikuwa wapi? Ningelimezwa na dunia. Bwana asifiwe. Hata wewe kijana, miaka yako hii, si vijana wengi wamepotea? Wamepotea kwenye madawa, wamepotea. Kwa hivyo kama sio wewe Bwana, mimi ningekuwa wapi? Mimi napita naona watu wanalewa mitaani. Hata kina mama nauliza, imagine Mungu ningekuwa kama huyu. Kama sio wewe, what would have made me not be? Ati ninaenda nikilewa. What would singekuwa. Lakini kama sio wewe Bwana uliyekuwa upande wangu, ningelikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Verse 6 of Psalms 120, verse 20, Psalms 20 verse 6. Tutakoroga hivyo maana nilisoma hizo Zaburi zikanipa changamoto. Psalms 26. Haya, inasema, now I know that the Lord saves his anointed. Sasa ninajua kwamba Bwana huokoa wapakwa mafuta. Hebu jiuliza mwenzako, are you anointed? Je, umepakwa mafuta? Umepakwa mafuta? Nimepakwa mafuta mabichi, pembe yangu umeiinua, ndiyo maana nina uhakika nitashinda, mimi ni mshindi. Umepakwa mafuta, umepakwa. Yeye huokoa waliopakwa mafuta. He will answer him from his holy heaven with the saving grace of his right hand. I love that. Bwana asifiwe. Ati kwamba atamjibu kutoka mbingu takatifu na nguvu za wokovu za mkono wako wa kulia. His right He will answer him.
Hand.
He who is anointed atajibiwa. Kwa hivyo wapendwa, kuna kitu tunahitaji kufanya katika maisha yetu. Kuna kitu tunahitaji kufanya, sio tu kuinua macho. Kuna kitu tunastahili kufanya. Bwana aingie ndani yetu, atunyenyekeze, tumtumainie yeye, na anatuambia yeye Bwana, now I know that the Lord saves his anointed. Sasa ninajua kwamba Bwana hukomboa waliopakwa mafuta wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yeye anawapaka mafuta na anawaokoa. He gives them victory. Anawapa ushindi. Bwana asifiwe. Tunapotafuta ushindi tutaupata. Tunapotafuta kupona tutapona. Haleluya. Tunapotafuta kuinuliwa tutainuliwa. Bwana asifiwe. Na tutafanya mambo in a supernatural way. Haleluya. Sisi sio wale, sisi ni wale ambao hawashindwi. Mwimbaji akasema hawa sio wale wanaoshindwa. Bwana asifiwe. Wakianza safari hawakamilishi. Sisi tukianza safari tunakamilisha. I get excited when I see my young sisters here praising even as they carry their baggages. Bwana asifiwe. Because hawa sio wale
Shindwa.
wanashindwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah. Are you learning something?
Yes.
Bwana asifiwe. Baraka za Mungu zikiingia zimeingia na tunazifurahia, maana yeye anatupatia ushindi sisi ambao tumepakwa mafuta. Sisi sio wale wa kukaa na kusema oi, sasa mimi siwezi enda kanisani maana unajua kuna nini? Unajua sasa siwezi kufika kanisani maana na nikubarikiwa, umebarikiwa.
Amina.
Bwana asifiwe. Si tuseme hiyo ishindwe katika jina la Yesu. Sisi tutasifu huyu Bwana ambaye ametupaka mafuta, ambaye ameinua pembe zetu, na tutakuwa washindi.
Amen. Oh yes. Oh yes. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hallelujah. Now I know that the Lord saves his anointed. He will answer him from, atakujibu. Na utajibiwa ukiwa umeuliza.
Uliza.
Si majibu tokana na swali.
Yes.
Na maswali yanatoka tu kwa kukaa. Na ndipo maana tukasema hata tunapoinua macho hatuinui tu tukinyamaza, tunainua tukisema ki. Na ndio asubuhi tukaambiwa kuomba maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaweza kuenenda mbele ya kiti cha Bwana tukiwa na ujasiri. Katika Wahibrania 4:16 Biblia inatuambia we shall approach his throne with confidence. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebrews 4:16, tuangalie hilo neno. Bwana asifiwe, maana Mungu anataka tuwe encouraged siku ya leo. Amen. Hebrews chapter 4:16, tutaenda mbele za Bwana na ujasiri katika makao yake na neema, that we may obtain mercy, ili tupate nini? Rehema, na tupate neema wakati wa neema ya kutusaidia in time of need. Bwana asifiwe. Kumbuka tunanena kuhusu kuinua macho. Niliposikia mchungaji akisoma maandiko mengine nikasema ujumbe wake unaendelea huku, lakini ni mzuri. Roho wa Bwana anaponena si ananena kwamba utaenda mbele za Mungu na confidence. Unajua mtu akiwa na confidence, unajua mtoto ambaye hajafanya kitu kibaya nyumbani amekuwa sawa, wakati mama anakuja nyumbani si anakimbia kwake na confidence, akimwambia leo mami tumefanya hivi, na akiwa alikula sukari, atakuwa anakuja hivi akiogopa, akijificha kama Adamu alivyokuwa anajificha shambani, kwa sababu kuna kitu amefanya. Lakini tukiwa tuko sawa mbele za Bwana, we shall be able to go before his throne with confidence, boldly, ili tupate hiyo neema kutoka kwake na neema ya kutusaidia wakati wa mateso. Nimeshangazwa na kale kasichana ka Muremi. Mmekaona? Mshawahi kakisikia kakisema memory? Hakajawahi. Kwa nini? Boldness ya nani? Si kumekuwa na authority hapa, lakini hajawahi kuwa na courage. Na hivyo ndivyo tunapoenda kwenye mbele za Mungu wetu tukijuana naye tuna confidence. Kamesema hata sija, na nikamwambia mchungaji, unaona courage ya mama. Nasikia niko mahali panastahili. Hata sisi tukisikia tuko mahali panapostahili tutaogopa, wapendwa. Kuna shida tutapelekea Mungu na tuone haiwezekani. Si yako kasichana leo kamejua leo nitajua nitasema memory verse na najua nitapewa kwa sababu hallelujah. What we are learning every day from our environment, because God is teaching us through what we are going through. Na neno lake tunaambiwa it is simple.
Haina ugumu wowote, ni wewe utaifanya kuwa ngumu. Iko tu na urahisi, maana tunapotembea tunaona Mungu katika kila jambo, na anatufunza kupitia kwa neno lake every day. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakapokuwa tunatazama juu mbinguni, wapendwa, more than anything else we need spiritual blessings. Na hizi spiritual blessings tutazipata wapi? Si tuliona katika Waefeso? Hizi blessings tutazipata tu ikiwa tutatembea katika Kristo. If we shall walk in Christ, we shall get the spiritual blessings. Kutembea kwetu na Kristo tu ndio kutatupatia uhuru, lakini tukiondoka na hatumtazami, bora tu tunatazama Yesu, baraka zake na za kiroho zitaandamana pamoja nasi. Tukisoma katika kitabu cha Warumi 8 kuanzia hapo 1, Romans chapter 8, Biblia inasema kwamba therefore there is no condemnation. There is no condemnation to those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Amen. Sasa ukitembea katika roho utakuwa condemned.
No.
Utakuwa unajihisi sijatosha. Ukija kufanya kazi hapa kanisani utafanya kama mtu ambaye si condemned, maana hufanyii mwanadamu, ndio tuliambiwa jana. Utajivalidate. Kile ninafanya mimi sifanyii mtu, because there is no condemnation to those who are in Christ Jesus. Ukiwa Kristo ako ndani yako hautajilaumu. Who do not walk, hatutembei na kimya, hatutaki kuvalidatiwa na watu. Ati leo nilizungumzaje hapa, mimi sitaki mnivalidate. Vile nitasema mimi Mungu najua anajua, na yeye ndiye ananitumia, mimi sijui. Kwa hivyo mimi sitasema ati nataka kusema ndio nisikiwe, nataka kutweng niweke lugha ingine ndio ni mimi nitaongea vile ninaongeaga, maana nikitembea naye sitakuwa na lawama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitembea katika roho hatutajicondemn. Number one, we shall not condemn ourselves because there is no condemnation. Verse 2 of that name inasema, for the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Number two, we are free.
Yes.
Number two, we are free. Number one, we are not condemned. Number two, we are free. Na tukiwa huru tuko huru. Hakuna mtu tunangojea tengenezea mapito. Na anatuambia when we know, when tukimjua Mungu tutawekwa huru. When tukijua ukweli, when we know the truth, the truth will set us free. Kwa hivyo the law of the Spirit of life in Christ Jesus has made me free from the law of sin and death. Amen. I am free. Kwa hivyo hata nikikukosea mpendwa, sijakukosea nikipenda, maana mimi niko free from the law of sin and death. Na hivyo basi nikikwambia nisamehe, unisamehe kutoka moyoni because I am not intentional. Bwana asifiwe. Asubuhi tuliambiwa maombi tuforgivane. Si tuliambiwa hivyo? Tuliambiwa hivyo kwa sababu tumewekwa huru, hatutabebana. Utabeba mtu mpaka lini? Bwana, hautaweza safari hii. Bwana asifiwe. Number 2, we are free from the sin of law and death. And number 3, in verses 4, 8, 4, utaruka 3 uende 4. That the righteous requirement of the law might be fulfilled in us who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. Yani, righteous requirement of the law is fulfilled in us. Righteous requirement of the law is fulfilled in us. Hiyo kizungu inasema hivi, mahitaji ya haki ya sheria yametimilika ndani yetu. Mahitaji ya haki ya sheria yametimilika ndani yetu. Kumbuka tunasema tutatembeaje katika roho? Tukasema hatutakuwa condemned, tuko free, na sasa mambo ya haki yamekamilishwa ndani yetu. Amen.
Amen.
And verse 5 inatuambia hivi, for those who live according to the flesh set their minds on the things of the flesh, but But those who live according to the Spirit, the things of the Spirit. So what does that mean? Our thoughts should be set on things of the Spirit. Our minds should be set on the things of the Spirit. Mawazo yetu yawekwe wapi? Kwa mambo ya Roho. Ni Colossians inasema kwamba we set our minds on things above, mahali ambapo hakuna mwizi, hakuna kitu kitakuja kuiba. Maana na moth, maana tukiyaweka hapa tutakuwa tunaogopa. Dada yetu alituambia vile alikuwa na halali kwa sababu ya kuku. Amen. Ate kuku anapiga kelele, silali. Kuku anapiga kelele mpaka aliposema enough is enough. Uweke mawazo yako wapi? Wapi? Hapo ndipo utalala. Bwana asifiwe. Kwa hivyo, for those who live according to the flesh, wale wanaishi katika mwili, mawazo yao yako katika mambo ya mwili. Na mnajua hata sisi tuko duniani. We are in the world, but we are not of the world. Kwa hivyo wakati mwingine tutajikuta wapi? Na ni lazima tujikumbushe sisi si wa huku. Wacha turudi kwetu. Hata Mungu mmoja ikitaka kutuvuta huko, tunawaambia wewe huko si kwangu. Maana tutajikuta hapo. Sisi ni wanadamu. Na we are in the world, but we are not of the world. That's what the Bible tells us. Na ndio sababu hata dada yetu alijikumbusha hali haya. Kwani nilienda kulinda kuku? Linda linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Akarudi na akalala, si ulilala? Usingizi wa fofofo. Bwana asifiwe. Alipokuwa anapeana hadithi ya ng'ombe, akasema, hey, huyu dada amenikumbusha na anajua vile niliinama. Hata mimi nilirudi nikasema sasa ng'ombe amezaa. Ninatoa lita 8 za maziwa. Nimetoa tu mwezi 2. Sasa tena ng'ombe anakufa. Sasa hii Mungu. Lakini nikaambia Mungu, haiya, kwani nilihama wapi? Ninarudi. Bwana asifiwe. Things of heaven. Na kutoka hapo unanawiri, unapata furaha ya Mungu. Hata kama mambo yanakufinyilia unapata amani. Na ndio maana anatuambia katika Wafilipi 4:6, do not be anxious for anything. Usifadhaike kwa lolote. Hata kama kuku ya mahindi italiwa na vigunyo yote ishe na ushindwe sitavuna kitu, usifadhaike. Hata kama tutakosa victory kwenye gala, tusifadhaike. Anatuambia tusifadhaike, lakini katika maombi tumjulishe Mungu mahitaji yetu. Nayo amani ya Mungu ipitayo mawazo ya mwanadamu itaweka mioyo yetu na akili zetu katika Kristo Yesu. Ni ugonjwa unakufadhaisha, usifadhaike. Wacha mawazo yako yawe wapi? Huyu Mungu ambaye anajua kila kiungo cha mwili wako. Imagine anajua veins. Ati hapa hata kwa uso kuna veins. Hii uso iko na veins nyingi sana. Wewe ushaona hata moja? Hata hujui, lakini mwenyewe anajua. Na wewe una shida ukilalamika kwa sababu umeumwa na kichwa, mwachie. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaoweka mawazo yao katika mambo ya kiroho. Our thoughts are set on the things of the Spirit. And verse 6, the Bible says, verse 6, for to be carnally minded is death. For to be carnally minded is death. Hey, neno la Mungu wakati mwingine linanishangaza. Hata wakati ninafikiria tu mambo ya kimwili ni kifo hicho. Ni kaburi ninajipeleka. Na ninafikiria ati ninapambana na maisha ya huku. Kumbe ninajipeleka kaburi. Anasema, but to be spiritually minded is life and peace. Hallelujah. Ambia jirani yako ati kuwa na mawazo ya kiroho ni uzima na amani. Life and peace. Nani hangetaka hiyo? Nani angetaka hiyo? Wangapi wanataka life and peace? Amani na uzima. Kila wakati ukiamka ni amani na uzima, si kwa sababu mambo ni mazuri, lakini kwa sababu mawazo yangu yako wapi? Huko. Bwana asifiwe. Hatutakuwa vingine kwa sababu mambo yamebadilika.
Bwana asifiwe. Yabadilike yasibadilike, tutapata uzima na amani. Bwana asifiwe. Hatutakubalia mawazo yetu yaibwe na shetani atumalize. Tutakubali kupewa nini? Uzima na uzima tele tele. John 10:10. Amen. Ate adui huja kuiba, kuua na kuharibu. Tunataka kuibiwa na kuharibiwa, wapendwa. Lakini Bwana amekuja ili tukawe na uzima na uzima tele tele. Si ndio tumesoma life and peace. Hallelujah. And so tunaweza kutembea haya maisha. Tunatengenezewa masomo ya supernatural living. Si tunangojea hiyo convention ya supernatural living? Si tuanze kuishi supernaturally? Bwana asifiwe. Si tuanze kuishi kwa amani na peace, hata kama hatuna kitu mfukoni. Bwana asifiwe. Si anajua kwa nini hajakupatia?
Yes.
Amen.
Amen.
Wewe bora umeweka mawazo yako Yeah, fanya vile anataka na wewe.
kwa Baba.
Si umetoka asubuhi umeenda kazini, bora hujalala. Amen. Si umefanya kile unastahili kufanya? Si umepeleka watoto shule? Si umeenda kuwatafutia fees? Sasa kama haijapatikana utajifanya? Si umwachie yeye na umwambie Mungu, nimefanya yangu. Mimi nataka maisha ya amani na uzima. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa tutembee katika roho, na tukitembea katika roho hatutatosheleza mahitaji ya mwili. Galatians 5:16. Tukitembea katika roho hatutatosheleza mahitaji ya mwili, the lust of the flesh. We shall not, if we walk in the spirit, we shall not fulfill the lust of the flesh. Galatians 5:16. I say then, walk in the spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. Now walking in the spirit is looking up, is lifting our eyes, even when there is no hope. Hata kama hakuna tumaini bado unainua macho. Hata kama unaona kama hakuna dalili bado unainua macho. Mnakumbuka Elijah na Ahab akimwambia kutanyesha, na akawa anainua macho, anaona kawingu kamdogo, anaona kawingu na anasema kutanyesha, lakini kawingu kalikuwa kadogo. Kwa hivyo hata sisi tutakapotembea katika roho hatutatimiliza matamanio ya mwili, maana matamanio ya mwili yanataka mambo yafanyike ghafla, si ndio? Unataka kufanya open sesame. Kama ni biashara unataka kesho ikulipie nyumba na ilipe school fees na umeifungua leo. Amen. Utawezekana?
No.
Inawezekana? Nilifungua biashara. Kuja nikupeleke lunch. Na hata hujamaliza wiki moja kwa hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. May the Lord help us. Kwamba tukitembea katika roho hatuta fulfill the desires of the flesh, matamanio ya mwili. Maana matamanio ya mwili, Biblia inasema kwamba the spirit is willing but the body is, huu mwili ni dhaifu, si ndio? Na may the Lord help us. Bwana atusaidie kwamba ahadi zetu na Bwana zitakamilika. Kile tumeambiana na Bwana kitatosheleka. Hatuta fulfill the lust of the flesh when we walk in the spirit. Hata kama utapelekwa wapi, wewe utaomba na utaambia Mungu, mimi ninaomba. Nakumbuka nikiwa kazini wakati moja, tukawa na prayer partner wangu, tumepanga kuomba kwa siku kadhaa. Alafu kule kazini wamepanga sijui kunapelekwa watu outing, na tukajaribu kuomba ruhusa, tukaambiwa hakuna mtu anaruhusiwa kutoenda, lazima muwe hapo kwa sababu sijui ni nini, na tukaenda. Na nakwambia ile mambo ilikuwa huko, tunaangalia na macho tu. My friend ananiuliza sasa huku, nikamwambia wewe usijali, tuende. Tukaingia kwa hall, akasema kile inasema break time ikifika tunaenda kukunywa chai. Na buffet zimeanza huko, zimefika huko za manyamnyam. Kila kitu unafikiria hata ile hujawahi onja iko hapo.
Mwambia wewe chukua maji tuende tukazunguke kidogo uwanja, tuongee kidogo kabla tumalize hatua moja. Tutakuta watu wachache wamerudi rudi na sisi tutaingia na wao, si hata sisi tumetoka tukafaulu. Hiyo ni break time. Si unaona lunch inakuja. Lunch nayo ilipofika, unaona ni kibarua kigumu. Bwana asifiwe. Nayo lunch ilipofika, sijui nyama ya kila kitu. Yani I think you have gone to those hotels. Na mnaona vile buffet inawekwa na vile inavutia. Sasa hata ukipita hutaki kuweka macho yako hapo, usiteguke. Bwana asifiwe. But let me tell you, when we walk in the spirit, we shall not fulfill the lust of the flesh. Maana ni kujizungumzia na ujiulize, kweli hata nikikula leo, si kesho bado tutasikia njaa? Hata ukikula hiyo yote, kesho bado utakuwa hapo hapo. Kwa hivyo ukipita hii ya leo, ni shetani anakuletea tu hayo mambo ndio uone kwamba hautashinda. Lakini sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapotembea katika roho, wapendwa, tutaangalia juu. When we look up, our eyes will be opened and clearly we shall see where we are going. Our understanding will be restored. Nataka kuharakisha kidogo. Tukiangalia katika kitabu cha Danieli 4, Danieli 4 kuanzia 30 to 34. Huyu ni Nebukadnezari. Nebukadnezari ni mfalme tunajua alikuwa na kiburi chake, alikuwa na mambo yake, na hata ikatabiriwa, akaambiwa wewe si ubadilishe hii tabia yako. Amen. Lakini hakubadilisha, na hivyo basi kuna jambo lilifanyika, akatolewa katika ufalme, akaenda kula nyasi miaka ngapi? 7. Tuko pamoja? Ruka tu ende 34, sitaki kusoma yote, utajisomea. 34 inasema Nebukadnezar akiwa kule jangwani. Yeah? And at the end of the time, I, Nebuchadnezzar, lifted my eyes to heaven, and my understanding returned to me.
Oh, yes.
And I blessed the Most High and praised and honored him who lives forever.
Amen.
For his dominion is an everlasting dominion, and his kingdom is from generation to generation.
Oh, yes. Amina.
Nebukadnezar ameyumbayumba miaka 7, amekula nyasi, amekula nyasi na kiburi chake, lakini kiburi kilipofika mwisho akainua macho yake kwa Bwana. Na hapo ndipo anasema nilipoinua macho yangu kwa Bwana, akanirejeshea ufahamu wake, nami nikabariki jina lake na nikamsifu yeye aliyeheshimika milele na milele, kwa sababu utawala wake ni wa milele na milele. Bwana asifiwe. Sijui kama umefika kama Nebukadnezar. Inua macho yako. Look up. Hivyo ndivyo tunavyosema. Inua macho yako, tazama juu. Wakati Nebukadnezar aliinua macho yake mbinguni, alipokea urejesho wake. Alirejeshewa ufalme wake. Ukweli ama si ukweli? Soma hiyo hadithi. Alipoinua macho yake na akanyenyekea na akaambia Mungu, ni kweli nimekuwa hivi, alirudishiwa. Bwana asifiwe. Tukisoma katika, nataka kurukaruka kidogo. Tukisoma Zaburi 110 na Zaburi 19:8, Psalms 19:8, inanena kuhusu tu kuinua macho yetu. Tutakapoinua macho yetu kwa Bwana tutapata mwangaza. Tunaambiwa the statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, enlightening the eyes. Masheria za Mungu tukizisoma zitafungua macho yetu. Tukitazama juu, Bwana atafungua macho yetu, tutaweza kuona vyema. Bwana asifiwe. Na hivyo basi kuinua macho yetu kunahitaji kumtegemea Mungu kabisa kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna alternative nyingine katika kutazama Bwana. Ile Zaburi tulisoma 20, ukienda pale 7 inasema wengine wanatazamia farasi, wengine wanatazamia magari ya farasi, lakini some trust in chariots and some in horses, but we will remember the name of our Lord. Wengine wanatazamia farasi, wengine ni chariot. Si ni zile nguvu tulisema, ile hills, zile milima wewe unaijua, lakini tunaambiwa wengine wanaweza tazamia hiyo, lakini sisi ambao tumepakwa mafuta tutatazamia Jina la Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako, tutatazamia Bwana Mungu wetu. Tutatazamia Bwana Mungu wetu, maana yeye ndiye atakayetupa msaada. Bwana asifiwe. Msaada wetu hautatoka kwingine, ila msaada wetu utatoka kwa Mungu. Nikija kumalizia niseme hivi, tunaye Jehoshafati katika Second Chronicles 20. Jehoshafati, Bwana asifiwe, alikuwa ni mfalme. Ukisoma Second Chronicles 20 utapata hadithi ya Jehoshafati. Alikuwa ni mfalme, na wakati mwingine alikuwa anategemea mawazo yake. Lakini tukija katika Second Chronicles 2 12, 20 12, nataka tuende 12 kwa sababu ya muda. Ukisoma kuanzia 1 utapata. Tukija 12, Jehoshaphat amefanya mambo yake vile amefanya, mwingine ameshindwa vita, lakini hapa 12 anatuambia, ukisoma pale juu utaona kile alikuwa anasema, lakini hapa anasema, "Oh our God, you will not judge them," hao maadui zetu, "will you not judge them? For we have no power against this great multitude that is coming against us." Ni Jehoshaphat aliona majeshi yamekuja, ugumu umekuja, mambo magumu yamekuja, na sasa anamwambia Mungu, Mungu, will you not judge them? Hautawahukumu hawa, hautahukumu hili jambo gumu kwangu, maana sisi hatuna nguvu ya kupigana na haya majeshi yanakuja kwetu, na hata hatujui tutafanya nini. Sijui kama tumefika hapo wapendwa, hatujui tutafanya nini. Na hawa watoto wangu nimefika mwisho, sijui nifanye nini. Hii biashara yangu sijui, hii ndoa yangu sijui. Lakini pale mwisho anasema, "But our eyes are upon you." Bwana asifiwe.
Amen.
Si tungeshangilia kwa hilo kwamba macho yetu yako kwa Bwana. Ni kweli sijui nitafanya nini, sijui nitatembea wapi, lakini macho yangu yako kwa Bwana. Na ukisoma hapo chini, ukweli ni kwamba Jehoshafati alipata ushindi, hata bila kupigana alipata ushindi. Kwa hivyo niko hapa kukuhimiza dada yangu, niko hapa kukuhimiza ndugu yangu, na kukukumbusha kwamba Mungu wetu atatushindania. Nikukumbushe kwamba tukiweka macho yetu kwa Bwana, yeye pekee ndiye ako na msaada wetu. Hilo jambo unalolipitia, hilo jambo ambalo nimekwambia uliandike. Jehoshafat alipoinua macho yake kwa Bwana alipata ushindi. Nawe ndiye Jehoshafati wa leo. Mambo unayoyapitia, Wayahudi walipokuwa wakienda Yerusalemu na kusema msaada wetu utatoka kwako, walikuwa safarini. Nasi tuko kwenye safari. Msaada wetu hautatoka kwingine, msaada wetu utatoka kwa Bwana. Ni kwa sababu sisi hatumwabudu huyu Mungu kwa sababu tuko na mambo, hatumwabudu kwa sababu ametufanyia, lakini tutamwabudu hata katika uchungu, tutamwabudu hata katika shida, tutamwabudu hata tukipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, maana tunajua msaada wetu utatoka kwa Bwana. Amen. Na nikimalizia niseme katika Wahibrania 12:2, tusipoteze maono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusipoteze maono yetu. Hebrews chapter 12 verse 2. Tusipoteze maono yetu. Don't lose your vision. Amen. Tusipoteze maono yetu. Kwa sababu gani? Looking unto Jesus, the author and finisher of our faith. Tunatazamia nani? Yesu ambaye ndiye mwanzilishi na aliyeanza na atakayekamilisha imani yetu. Who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and he sat down at the right hand of the throne of God, and has sat down. Alipitia aibu yote. Haya mambo yote si tumeshindaniwa? Si tusimame na tumwambie Mungu kwamba